Bunge la Kitaifa hiyo jana lilipitisha mswada uliobuniwa na kamati ya bunge kuhusu masuala ya kisheria na haki, kwenye mswada unaopendekeza jinsi ya kuwateua wale watakaohudumu kwenye jopo la uteuzi litakalokuwa likiwateua makamishna wa tume ya IEBC. Lakini tayari siasa zimetoswa kwenye swala hili.
Why don't we do it differently?
Upinzani unadai kuwa kuna njama ya kupinda mkondo wa mambo kwenye swala hilo linalohusiana na marekebisho kwenye mfumo wa uchaguzi humu nchini.
We don't need piecemeal reforms. We do not need piecemeal amendments to the law. We need to, first and foremost, wait for the Building Bridges Initiative Task Force to complete its work and present its report.
Licha ya kuwepo kwa mswada mwingine wake mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma kwamba vyama vya kisiasa au miungano kuhusiana na umaarufu kutokana na idadi yao bungeni kupewa nafasi kwenye shughuli ya uteuzi wa makamishna, mswada huu hautambui hilo. Hivyo basi Raila Odinga anatilia shaka.
Currently, as the law stands in the country, there's a vacuum in which commissioners are to be appointed. There's no law that provides for a mechanism in which you can have commissioners be appointed into become members of the IEBC Commission. What we were doing as a committee of JLAC in Parliament was to cure that anomaly.
We know there's nobody who's neutral. This whole idea of putting up a panel to go and to select will not work. Let's just agree that the political parties will nominate members to the Electoral Commission. Because even if you give the Pope a vote, the Pope will vote.
Kwani tume ya huduma kwa bunge PSC imetengewa nafasi 4, tume ya huduma kwa umma iteue mtu mmoja sawia na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, chama cha wanasheria LSK, tume ya usawa wa kijinsia, mwanasheria mkuu, tume ya kutetea haki za binadamu na baraza la viongozi wa kidini.
It's not just enough to do patch-up work on the IEBC, because attempting to recruit or to fill the 4 vacancies which are there currently would be doing patchwork.
The custodian remains Parliament. Parliament, with their job for approval, is still intact. It's not taken away.
Hata hivyo, mtaalamu wa masuala ya uchaguzi Felix Odhiambo anadai kuwa Kenya bado ina hatua nyingi za kupiga kuafikia marekebisho kwenye mfumo wa uchaguzi humu nchini, na suluhu ni kujumuisha wadau wote kwenye mduara kabla ya kuafikia malengo, kwani bunge pekee halitoshi, kwa maana Kenya ni taifa lenye migawanyiko ya kikabila, kisera na siasa tata. Andas Ihachi, K24, saa 1.